Hiyo Kenya hatutaki kuona tena. Na vile vile nimesikia hawa jangili wanajulikana. Wanajulikana na wanalindwa na wengine huko juu. Sawa? Tunataka hawa jamaa ambao wanahangaisha wananchi washikwe, wawekwe ndani, ili wananchi wetu waweze kukaa na utaratibu katika nchi yao. Wewe unakaa hapo kwa nyumba yako, kesho unaambiwa hii nyumba si yako, hii ardhi ni yangu. Ama anakuja na ile nini order ya bandia, kisha yeye analeta tingatinga na anabomoa nyumba yako. Je, hii ni ungwana? Hawa ni watu ambao wanajulikana katika taifa letu. Imekuwa muda mrefu zaidi, hawa majangili wamepata nguvu zaidi. Nataka kupatia hao notisi. Hawa makao maskani yao itakuwa ndani, si hapa nje. Sawa? Ili wananchi wetu waweze kuishi kwa amani, najivunie au yeye ni Mkenya. Hiyo ni Kenya tunataka kujenga. Tunataka kuimarisha uchumi wetu. Hapa Lamu tangu nikuje hapa nimesikia shida mingi zaidi. Mambo ya usalama, mambo ya shida ya wavuvi, mambo ya kilimo, shida ya wakulima. Vile vile nimesikia shida ya wafanyikazi wa bandari na kadhalika. Hata mambo ya elimu nimeambiwa mpaka kutaka iwe tuwe na chuo kikuu cha Lamu hapa. Yale yote mimi nimesikia. Kuna zingine ya dharura ambayo nataka yatatuliwe haraka. Kuna zingine zinaweza kuongoza hii miezi 8 imebaki. Lakini ile ya dharura nikirudi Nairobi nitamwambia Rais Uhuru Kenyatta, shida hizi hii na hii yatatuliwe haraka. Sawa? Tumeelewana vizuri? Tunataka kubadilisha vile Kenya inaendelea ili uchumi wetu imarike, vijana waweze kupata kazi. Tumesema tunataka kila mtoto azaliwa katika taifa letu, wazazi wawe wana pesa au hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Wengine waweze kufuzu wapate masomo maalumu. Wengine wanaweza kuwa ma-expert ya ICT, na tunapeleka stima na internet kila mahali, ambayo yeye anaweza kuingia naye kwa internet afanye kazi hata kwa shirika ya kampuni kule Marekani. Wengine wawe ma electricians, wengine wawe maseremala, wengine wawe ma plumbers, wengine wawe ma